Mambo vipi mfuatiliaji wa Senior Media Tanzania na shabiki wetu wa nguvu kabisa na shabiki wetu wa nyakati zote wa kazi zetu ambazo tumekuwa tukusogezea mahali hapa kupitia chaneli hii pendwa kabisa ya Senior Media Tanzania. Bila shaka umzima na ubuheri wa afya kabisa. Salamu zangu, habari za wakati huu. Naam, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ambao ni mzuri kabisa, swadata kabisa kwa ajili ya kusogezea mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mke Wangu. Mke wangu, mke wangu, na kuita mara tatu mke wangu. Huu ni msemo ambao nimekuwa nikiupenda sana kuutumia ninapochombeza na kusimulia katika simulizi hii ya Mke Wangu inayokwenda kwa jina hilo hapo hili. Huu ni uandishi wa mikono safi kabisa ya Nsajigwa Senior na kusimuliwa kwako nami presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na mimi ni kupe tu wasaa wa kunitegea sikio katika mwendelezo wa simulizi hii wa sehemu inayofuata. Nikusii kitendo kimoja tu, subscribe, like, acha like yako hapo, share na acha maoni yako hapo chini. Comment yako ni muhimu sana ili kuendelea kupata maoni ya namna tofauti tofauti tofauti, ili tuweze kuboresha nini ama tupunguze nini, ili tuendelee kupata kuburudika na simulizi safi kabisa kwa njia ya sauti. Sasa sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Oliver alicheka kwelikweli ase. Ni kweli, lakini mimi lengo langu ilikuwa kukusaidia tu na sio wachane na mkeo. Sasa hii nilikuwa ni wakati ambapo Gwakisa amepata kumzungumzisha maneno mawili matatu Oliver ili waweze kuwa wapenzi. Sasa Oliver akasema kwamba usinikumbushe tena kule Misri utumwani bana, unanikumbusha machungu sana, unafanya nipate uchungu sana unaponikumbusha juu ya ambaye alikuwa ni mke wangu Christina, lakini kwa sasa simuhitaji tena maishani mwangu na wala simuhitaji tena kumwona machoni mwangu. Oliver anacheka huku akimsogelea Gwakisa na kumkumbatia na kumwambia kwamba welcome to my world. Baada ya kukumbatiana na kubusiana, ndio unakuwa mwanzo wa penzi jipya kati ya Gwakisa na Oliver. Sasa karibu katika sehemu inayofuata twenzao. Sasa ni asubuhi na mapema ofisini kwa bosi, ambapo hii ni sehemu ambayo alikuwa Gwakisa anakifanya kazi. Bosi wa redio ambayo Gwakisa alikuwa akifanya kazi na hatimaye akafukuzwa yapata miezi mitatu sasa. Na hii ni baada ya miezi mitatu kupita tangu Gwakisa aliposimamishwa kazi na bosi wake kwa muda usiojulikana. Maisha yamekuwa magumu bila kazi. Hatimaye anaamua kwenda kwa bosi kuomba nafasi ya pili na kumwahidi kuwa amebadilika na anaomba nafasi tena ya kurejeshwa kazini. Sasa bosi anasema, oh, Gwakisa karibu sana, karibu. Gwakisa anasema asante sana bosi. Ndio, niambie Gwakisa. Gwakisa anasema samahani bosi, nakumbuka miezi mitatu nyuma ulinisimamisha kazi kutokana na uzembe. Nimechukua maamuzi ya kuja kukuomba unipe nafasi kwa mara nyingine tena. Aidha nikuhakikishie tu kwamba kwa muda ambao nimekaa mtaani, kwa muda ambao nimekuwa nje ya ofisi hii, nimejifunza vitu vingi sana, na hata mtu aliyekuwa ananifanya niharibu kazi yangu nimeshamuondoa. Bosi anauliza kwa mshangao, ni nani huyo? Na Gwakisa anasema alikuwa ni mke wangu, lakini kwa sasa nimeshaachana naye na yapata miezi miwili sasa inapita tangu nilipoamua kuachana naye. Bosi anasema aha, sawa sawa, haina shida. Sasa ulikuwa unasemaje labda Gwakisa? Hilo lilikuwa ni swali la bosi kwa Gwakisa ambapo anamwambia kwamba ulikuwa unasemaje labda, na amemuuliza ni nani huyo. Gwakisa anajibu kwamba alikuwa ni mke wangu, lakini kwa sasa nimeshaachana naye na yapata miezi miwili sasa inapita tangu nilipoamua kuachana naye. Bosi anasema sawa. Sasa baada ya hayo bosi Gwakisa anasema hivyo bosi, nimekuja naomba unipe tena nafasi nyingine. Bosi anasema kwamba haiwezekani tena, nilikupa nafasi ukaichezea. Gwakisa anasema tafadhali bosi, naomba unisaidie katika hili na kuahidi sitoharibu tena. Kwa sauti kubwa kabisa na ya ukali, bosi akamjibu, nina kazi nyingi za kufanya, tafadhali naomba uondoke mahali hapa. Kinyonge Gwakisa anaondoka na kuelekea nyumbani. Sasa Upande wa pili, baada ya kutoka ofisini moja kwa moja Gwakisa anaelekea nyumbani kwa Oliver ambaye ni mpenzi wake mpya kwa sasa. Penzi jipya bwana, acha kabisa ise. Sasa kipi kinaendelea baada ya Gwakisa kufika nyumbani kwa Oliver? Mimi na wewe msikilizaji wangu hata tuelewi kwa kweli. Sasa songa na mimi. Nyumbani kwa Oliver. Baada ya kufika nyumbani, Gwakisa anamweleza kila kitu Oliver kuhusu majibu ya bosi. Oliver alisema kwamba ile Gwakisa anaingia tu, we bwana we. Oliver anamkumbatia Gwakisa na kumbusu. Oh, bebi wangu karibu sana. Gwakisa anasema kwa sauti ya chini, asante, asante sana, nimesha karibia. Oliver kwa sauti nyororo na utaratibu, nini shida mme wangu, mbona kinyonge hivyo? Gwakisa anajibu kwa masikitiko, sijui hata nianzie wapi da, yani hata sielewi kabisa ise, sijui ninagundwa ise. Oliver anasema, oh, usiseme hivyo, niambie shida ni nini, niambie. Iko hivi, leo asubuhi niliwahi ofisini kumwomba bosi anirudishe ofisini, lakini amenikatalia. Oliver anasema pole sana, pole sana, lakini usijali, hakijaharibika kitu sambamba na hilo, licha ya bosi kukukatalia usirudi tena ofisini. Mimi nitalishughulikia hili na nitahakikisha unarudi ofisini. Gwakisa akasema ila sidhani kama atakuelewa, kama imeshindikana kunielewa mimi. Oliver akasema wala usihofu, usihofu kabisa katika hilo, nina uhakika atanielewa tu, na hata asiponielewa wewe si msomi, cheti unacho, una uzoefu wa kutosha, huwezi kosa kazi hapa mjini. Acha kusikitika tena, umeteseka sana, sasa ni muda wako wa kufurahia kuwa na mimi mpenzi wangu. Gwakisa anacheka kwa furaha. Asante sana, sijui kwa nini ulichelewa kuja kwenye maisha yangu aise. Oliver akasema huu ndio wakati wake, na siku zote Mungu anajibu kwa wakati, na amini kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kuwa pamoja na wewe na kufurahia mapenzi yetu. Sasa tugeukie upande ambapo ni ofisini kwa bosi, ambapo msikilizaji, hii ni siku nyingine tena ambayo hii ni siku nyingine tena ambayo ofisini kwa bosi ni mapema kabisa Oliver aliwahi kwenda kwa bosi kumwomba amrejeshe Gwakisa kazini. Sasa bosi anamuona, ila tu anamuona Oliver anasema, oh Oliver, karibu sana, karibu. Asante sana bosi, asante, asante sana, habari za kazi? Bosi anajibu njema kabisa, vipi wewe? Nami pia ni njema sana. Hayo ilikuwa ni majibu ya Oliver katika salamu na bosi. Niambie. Bosi alimuuliza Oliver. Bosi, samahani, nina ombi moja kwako. Bosi akasema bila samahani, niambie tu. Wewe ni kijana wangu namba moja ninayemwamini hapa ofisini. Baada ya wewe alikuwa anafuata Gwakisa, lakini mapenzi yamempotezea dira. Oliver akasema bosi, jana asubuhi Gwakisa alikuja ofisini kwako na kukuelezea yaliyomsibu hadi kufanya aharibu kazi na kuomba umrudishe kazini. Bosi akajibu ya kwamba bosi anamkazia macho Oliver, ndio alikuja, ndio. Ulikuwa unasemaje? Oliver akajibu akasema alichokisema ni kweli kabisa, lakini amepambana na ameshinda, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa naye bega kwa bega, na ni kuahidi tu kijana amebadilika na kurudi kama zamani, hana shida kwa sasa. Bosi anajibu sasa wewe Oliver unataka mimi nifanye nini? Nifanye nini katika hili? Oliver akajibu anasema naomba tu umrudishe kazini. Ataweza? Niamini kama ambavyo umesema, niamini kabisa. Akizingua nifute kazi mimi. Hayo ilikuwa ni majibu ya Oliver kwa bosi. Haya sawa, mwambie kesho aje aanze kazi. Oliver anajibu asante bosi, asante sana. Sasa Oliver alirejea nyumbani akiwa na furaha kwenda kumpa taarifa za kurudishwa kazini. Gwakisa baada ya kupata taarifa hizo alifurahi sana. Hatimaye alirejea kazini na kufanya kazi kwa bidii hadi mshahara wake ukapanda maradufu. Na siku hii ya leo tuweze kuishia mahali hapo. Mimi nikwambie tu msikilizaji, endelea kungojea sehemu inayofuata, kipi kiliendelea katika simulizi hii na kipi kinaendelea katika mapenzi ya hawa wawili, penzi jipya kati ya Oliver Na Gwakisa, lakini na kipi kinaendelea kwa upande wa pili ambaye ni mke wa Gwakisa wa zamani kabisa, tunaweza kumuita ni ex wake ama la, lakini bado haijajulikana ni ex wake ama vipi, ambaye ni Christina, mke ambaye amemtesa sana katika dunia ya mapenzi, amemtesa sana Gwakisa. Sasa nyumbani kwa Christina wanasema nini na Gwakisa kwa upande wake inakuwaje kati ya hao baada ya kuingia katika penzi jipya? Mimi ni kusihi tu msikilizaji, hakikisha umesubscribe hapo chini kwenye chaneli yetu ipendwa ya Senior Media Tanzania, na nikukaribishe tena katika wakati mwingine. Ni ulikuwa nami msimulizi wako presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kwa heri kwa sasa, hadi tena wakati mwingine. Asante.